Mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui.
Ebana, hizi ni baadhi ya videos ambazo zimepostiwa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Chief Godlove. Unajua kuna kipindi wa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba kweli Chief Godlove ana pesa na vitu kama hivyo, na unakumbuka vizuri mwaka jana, mwaka juzi hapa Tanzania wengi walikuwa wanabisha na wanasema kwamba haoneshi pesa za kweli, vile ni vimbao na vitu kama hivyo. Lakini this time haswa mwaka huu hapa taratibu wa Tanzania wameanza kuamini na wanaamini kabisa kwamba sasa hivi Chief Godlove ni mtu mwenye pesa sana, kwa sababu kuna video mbalimbali na kuna vitu mbalimbali ambavyo anavifanya na inakuwa ni ngumu kutoamini kwamba kama kweli Chief Godlove hana pesa. Na leo hii moja kwa moja kuna hii hapa video ametupostia na anatuonyesha namna ambavyo anaishi yeye pamoja na mpenzi wake. Unajua Watanzania wengi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba kama Chief Godlove ana mpenzi au mwanamke. Mara nyingi sana alikuwa anapost video na ilikuwa ni ngumu sana kumuona mwanamke, lakini sasa hivi taratibu ameanza kuonekana na huyu dada wa nyuma hapa, na utaona namna ambavyo anaishi naye, na anasema kwamba yeye jambo lake ambalo analijali na kuthamini sana ni kuhakikisha kwamba mwanamke wake anapata kile kitu ambacho anahitaji, kila kitu ambacho huyu dada anahitaji basi moja kwa moja anapata kwa Chief Godlove. Na hapa anaonyesha anampatia shilingi za Kitanzania milioni 10 ili aweze akapunguza mawazo na vitu kama hivyo. Haya ndio maisha ya Chief Godlove, na sasa hivi ni moja kati ya vijana ambao wanafuatiliwa vizuri kabisa na wanakubalika haswa Tanzania. E bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na hizi pesa zote ambazo Chief Godlove sasa hivi anaonyesha wazi kabisa anatumia na enjoy. Basi andika mtazamo wako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na au unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia. Hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na au unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia. Hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na au unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia. Hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, Wala hakuchungulii ukiwa unachati na unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia, hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia, hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii, kama mwanamke wako haumpi huduma, kama mwanamke wako haumpatii kile kitu ambacho kinamfanya awe na amani, basi atakuchunguza, atakuwa bize kukufuatilia kila unachofanya. Ukitaka mwanamke atulie nyumbani, popote pale abehave, akusikilize, useme unachotaka afate, hakikisha unampatia fedha. Si umeona wanaume, hatuongei maneno mengi. Tunahudumia.
Oya, sikia, hivi ni nani aliyetunga ule usemi wa jogoo la shamba haliwiki mjini? Eh? Mbona sisi ndo majogoo ya shamba alafu ndo tunawika mjini alafu watoto wa
Na mdomo. Mwanamke wako hana wivu, mwanamke wako hakagui, hana wivu na wewe kabisa, wala hakagui simu zako, wala hakuchungulii ukiwa unachati na unaangalia makalio ya wanawake wengine. Mwanamke wako anahitaji matunzo. Yaani kama mwanamke wako haumhudumii,